Assalamu alaikum wapenzi watazamaji na karibuni katika kitengo kingine cha hadithi. Kitengo hiki tutakuwa nacho mara kwa mara ambapo tutakuwa tunahadithiana hadithi zenye mafunzo. Karibuni sana na makinikeni tutakapokuwa tunaanza mkondo huu wa hadithi zenye mafunzo. Hadithi yetu ya leo itakuwa juu ya ujambazi utakoma. Mada ya hadithi yetu itakuwa ujambazi utakoma. Jua lilikuwa angavu, joto la kadiri, hewa murwa na upepo mwanana. Jua hilo lilitoa miale yake kwa nia njema kiasi Mwenyezi Mungu alivyopenda. Naam, chambilecho weledi wa lugha, kazi ya Mungu haina makosa. Mradi hali ya hewa ilikuwa shwari kabisa siku ile. Saja alikuwa ofisini mwake ambako upande wa mbele kulikuwa kumepandwa miafu na miwaridi iliyokuwa ikileta harufu nzuri iliyoinikiza ofisini mwake. Saja alikuwa mtu maarufu zaidi mjini Pazamoyo. Umashuhuri wake ulitokana na utajiri wa maduka na nyumba za kupangisha. Alikuwa na mali kochokocho, pesa kama jugu. Mnamo siku ya Jumanne ya mwanzo wa mwezi wa Disemba ambapo shughuli zilikuwa zimemtinga, Saja hakuenda nyumbani wala mkahawani kula kishuka. Kazi zilikuwa mzomzo. Ofisi yake ilikuwa na pilkapilka mbalimbali ziliremba na kuipamba meza kubwa na mbao za msonari iliyokuwa katikati ya ofisi hii ya fahari. Alizihesabu noti baada ya noti, mabunda kwa mabunda, huku akizipanga ndani ya saraka. Kwa hakika, alikuwa na kazi ngumu sana, lakini kama wasemavyo wasemi, ni dhahiri shahiri kuwa mzigo wa mlo haulemei. Mchumia juani hulia kivulini. Wateja walizidi kumiminika na kumiminisha ngwenje katika hazina ya Bwana Saja. Saraka zote zilijaa furifuri. Kufikia saa 7:45 au saa 8 kasorobo alasiri, aliufunga upokezi wa pesa. Alibaki peke yake akivichezesha vidole kuzihesabu pesa tu. Aliubana mlango ili abakie faraghani yeye na daftari lake maalum la uhasibu. Mnamo saa 8:30, Bwana Saja alikuwa akiendelea kuhesabu na kufanya hesabu zake. Kumbe wakati huo huo, watu wanne mapandikizi ya majitu walitoka taratibu nyuma ya misala ya vibanda hatua chache pembeni pa ofisi ya Saja. Bila kugonga wala kusita, waliusukuma mlango kwa ghafla, bastola mikononi kila mmoja. Waliingia ndani na kuamuru kwa hasira na ukali, "Usiguze chochote mezani, la sivyo." Alionyeshwa mitutu ya bastola. Aliiona mianzi inayoweza kutema risasi wakati wowote. "Mikono juu!" Amri nyingine. Haha! Wakati haya yote yalipokuwa yakitukia, tangu majambazi walipofichua kutoka mafichoni nyuma ya misala hadi kuvamia mlango wa ofisi na kujitoma ndani, Biti Alisana, mhazili wa Bwana Saja, alikuwa macho kuliko Abunuwasi. Aliwashuku tangu alipowaona wakitokeza nyatunyatu hadi ya gari dogo, dogo jeupe la aina ya Toyota. Walipoenda nyuma ya misala kujimbaza, Yeye Mbiti Alisana alinyemelea ndani ya choo kimoja na kujifungia humo. Hakutoka tena kamwe. Akawa akisikiliza minong'ono ya njama za majambazi hao tangu mwanzo hadi mwisho. Baada ya majambazi kuingia ndani ya ofisi na kumtisha Bwana Saja kwa unyama wao, Binti Alisana aliyafanya mambo kadhaa makubwa na ya kishujaa. Awali, alichomoa rununu yake mfukoni akawapigia polisi simu pamoja na kuwaarifu maafisa wengine wa usalama ili waje haraka kuliko umeme. Pili, alitoka msalani akanyatia-nyatia hadi mlangoni pa ofisi. Akaubana mlango na kutia komeo kwa nje. Alijua wazi kwamba ofisi ile haikuwa na mahali pengine pa wazi pa kutokezea nje. Kama papo basi ni kile kipitio cha faragha ambapo ni siri ya Bwana Saja na mhazili wake tu. Hayawi hayawi huwa. Baada ya kuwaza na kuwazua himahima kwa kutumia akili za kuzaliwa, Binti Alisana, mwazili mwaminifu, mzalendo kindakindaki, aligeuza sauti. Akasema kwa ujasiri, "Ndani, kaeni vivyo hivyo mlivyo. Kila mtu kimya." Kimya kilitanda ndani mote ofisini. Kimya cha kaburi. Aliyekuwa ameinama alibaki hivyo hivyo. Kila mtu aliganda kama bonge la barafu, pamoja na Bwana Saja mwenyewe. Mara amri kali zaidi ilitokea. Sauti ilipasua hewa kama radi. Silaha zote chini, mikono juu. Kufumba na kufumbua, kabla nukta hazijaunda dakika, polisi wa doria na walinda usalama wengine na wa kuaminika waliwasili na kushuhudia kazi bora zaidi iliyofanywa na Binti Alisana. Walitekeleza wajibu wao bora wa kuvunjilia mbali ujambazi ambao bado unakumbukwa mpaka hivi leo katika mji wa Pozamoyo. Naam, ujambazi utakoma. Natumai umesikiliza hadithi yetu ya Ujambazi Utakoma ambayo ni murwa kabisa na ina mafunzo mengi kwetu sisi. Ningependa tuangazie maneno mapya au maneno magumu ambayo yametumika katika hadithi yetu na maana yake. Na neno letu la kwanza ni upepo mwanana ambao tumeupata katika hadithi yetu uliokuwa unavuma ofisini mwa Bwana Saja. Upepo mwanana maana yake ni upepo safi wenye hewa ya kuburudisha. Neno la pili ni weledi. Weledi. Chambilecho weledi wa lugha. Weledi ni wataalam au mabingwa. Mabingwa au wataalam pia tunaweza waita weledi. Neno jingine iliyohinikiza. Iliyohinikiza ambayo ni harufu nzuri iliyohinikiza ofisini mote kwa Bwana Saja. Iliyohinikiza maana yake ni iliyojaa kote au iliyoenea. Iliyoenea au iliyojaa kote. Kwa hivyo, badala ya kusema iliyoenea au iliyojaa kote, unaweza tumia neno iliyohinikiza. Neno jingine ni zimemtinga. Zimemtinga tumeipata ambapo tumesema ambapo shughuli zilikuwa zimemtinga Saja. Zimemtinga, ni zimemkaba, zimemlemea. Shughuli zilikuwa zimemzidia, zimemzidia, zimemlemea au zimemkaba. Kwa hivyo jina jingine ni zimemtinga.
Haya basi, nyingine ni miradi. Miradi ambayo tumeiona, ofisi yake ilikuwa na pilikapilika nyingi za kupokea pesa kutoka katika miradi mbalimbali. Neno miradi ina maana ya kuwa shughuli za kuleta maendeleo. Miradi ni shughuli za kuleta maendeleo. Neno jingine ni zilijaa furifuri. Nini hizo zilizojaa furifuri? Saraka zote zilijaa furifuri. Maana yake ni zilijaa kabisa. Zilijaa kabisa. Kujaa furifuri ni kujaa hadi pomoni au kujaa kabisa. Neno nyingine ni mitutu ya bastola. Mitutu ya bastola. Hii ni yenye ilionyeshwa na wale majangili waliokuwa wamemvamia Bwana Saja pale. Alionyeshwa mitutu ya bastola. Mitutu ya bastola ni midomo ya bastola. Mwanzo, huu mwanzo mwa bastola ndio tunaita mtutu. Kwa hivyo mitutu ya bastola ni midomo ya bastola. Neno jingine ni kujitoma. Kujitoma ambayo tumeona neno hilo tangu majambazi nyuma ya misala hadi kuvamia mlango wa ofisi na kujitoma ndani. Kujitoma ndani. Neno kujitoma lina maana ya kuingia kwa ghafla au haraka sana. Kuingia kwa ghafla au haraka sana. Na neno letu la mwisho ni polisi wa doria. Polisi wa doria ambao tuliona kufumba na kufumbua kabla nukta hazijaunda dakika, polisi wa doria na walinda usalama wengine wa kuaminika waliwasili. Polisi wa doria ni kina nani? Ni polisi wanaoshika zamu na kulinda usalama wakati wowote ule. Polisi wa doria ni polisi wanaoshika zamu na kulinda usalama wakati wowote ule. Natumai umefurahi kusikiliza hadithi yetu ya leo ya Ujambazi Utakoma ambayo imetufunza siku za mwizi ni 40 au siku za mwizi ni 40. Kwa hivyo tuepukane na ujambazi wowote ule. Kwa sasa nitasema kwa heri hadi tupatane katika kipindi kijacho.